Akakulu ku bushishi na kavimba umutwe.
Na sio kufukuliwa, mwili wake pia umechukuliwa mjomba.
Agizo ulionipatia limegonga mwamba.
Hili jambo linaniumiza sana akili yangu, na inaonekana huyu binti ana nguvu za hatari sana.
Magete, inahitajika nguvu ya ziada ili asiweze kukwamisha kazi yetu.
Ni kweli unachosema, anaonekana na nguvu za ajabu sana, na sijui ni binadamu wa aina gani. Ndio maana hata tukijaribu kumwangalia kwenye rada zetu haonekani. Mkuu, ni kuahidi ya kwamba kwa heshima na ukubwa uliokuwa naye katika huu mji wa Nguruka, na kwenda kuifanya hii kazi.
Mjomba, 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 mbona kama upo sawa? Kuna tatizo?
Mjomba, ni kweli siko sawa, na jambo linaniumiza ndani ya moyo wangu, pesha amani kabisa.
Naelewa mjomba, naelewa kama mtoto anauma sana, ila kwa sasa kinachokupasa ni wewe mvumilivu tu. Naamini Mungu atakupa mtoto mwingine. Sawa mjomba?
Mjomba, hilo lishapita. Kinachoniumiza ni kuhusu kaburi la mwanangu mjomba.
Kaburi? Kaburi limefanyaje?
Ndio mjomba, kaburi la mwanangu limefukuliwa, na sio kufukuliwa tu, mwili wake pia umechukuliwa mjomba.
Nimepoteza mtoto na mwili nao umepotea. Nimepoteza na mwili. Mungu, mbona umenipa maumivu kiasi hiki? Mbona ananipa adhabu ambayo
Mjomba.
Kaka, mi binafsi kuna jambo linanichanganya sana. Yaani kila nikikaa nikilifikiria bado inanipa uzito kabisa katika kichwa changu, na hata nikijiuliza maswali bado majibu yake yanakuwa magumu. Pengine unaweza kuwa na majibu kati ya maswali ambayo mimi najiuliza. Nilikukuta ukiwa unashona sanda. Sielewi ile sanda ilikuwa kwa ajili ya matumizi gani. Unataka kuniambia kuwa kuna mtu aliyekufa? Na kama yupo aliyekufa, ni nani aliyekufa huyo?
Ai, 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 ai. Kwani mtu akishona sanda ina maana kwamba kafiwa? Au ni lazima mpaka awe na msiba? Hmm? Mimi nadhani sanda ni kama vazi lingine. Kwa hiyo utishike na rangi yake nyeupe. Ai, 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 ai.
Kaka, mbona kama unataka kuniacha njia panda? Unataka kuniambia kuwa sanda ni vazi kama vazi lingine? Ina maana ile sanda ambayo ulikuwa ukishona ilikuwa unaishona kwa ajili ya kuwa shati au ulikuwa unaishona kwa ajili ya kuwa suruali?
Katompa akakulu kubushishi na kavimba mtu. Wasipendi maswali maswali. Katompa kusumba na kusumba ni hale.
Ipo hivi, kuhusu huyu binti atakuwa sawa. Wewe nenda kaendelee na majukumu yako.
Sawa, lakini sina imani kabisa. Zingatia vile vinavyonisibu. Alafu hii hali ndo kwanza mara ya kwanza namuona.
Ni kweli, ila ana matatizo ya kuanguka, yaani kifafa. Hii hali huwa inamtokeaga kipindi cha jua kali.
Acha niwahi nyumbani. Unajua changamoto zangu.
Nalijua hilo.
Ujue kuna habari ambazo zinasambaa ambazo sio nzuri kabisa. Juzi nimepata taarifa kuwa kaburi la mjukuu wa Bibi Nivanga limefukuliwa.
Hizo taarifa ninazo mwenyekiti, na sio hizo tu, ni nyingi sana kiukweli. Ushirikina umekuwa gumzo sana. Nafikiri mwenyekiti ungeitisha kikao uongee na wananchi wako kuhusu hili jambo, maana limekuwa tishio.
Kijana, wewe ndio kijana pekee ninayekuamini kuliko vijana wote katika mji wetu wa Nguruka. Ninachokitaka kutoka kwako, uhakikishe unafuatilia hili jambo kwa umakini mkubwa. Na kuhusu kikao, nitaanza na wajumbe wangu kwanza, alafu kikao cha wananchi kitafuata. Ila ninachokihitaji kutoka kwako kuanzia sasa hivi, hakikisha unalifuatilia hili jambo, sawa?
Ukifanya hivyo utakuwa mwenyekiti, hata wananchi wenye matatizo watafurahia uongozi wako sana.
Nataka niwafurahishe wananchi wangu.
Wakulu wangu, wakulu wene, wakulu sinza. Mumbo ni mwana, mumbo ni mwana. Awaki, awaki. Wewe pumzika, najua uko vizuri, tutaongea baadaye vizuri, sawa?
Pole sana kakaangu, najua unapitia maumivu makali sana ya kupotelewa na mtoto, na pia tambua alichokipanga Mungu binadamu hatuwezi kukipangua kamwe.
Nalijua hilo, najua yatapita, lakini napitia kwenye maumivu makali sana. Zingatia mwanangu wa pekee, Ndo mwanangu wa kwanza pitia maumivu makali sana.
Ukweli inaniuma sana.
Kaka, najua kuwa inauma, lakini usilie. Vipi, shemeji yuko wapi?
Hilo ndo linaloniumiza. Ndia msiba wa mtoto wetu, shemeji yako kama kachanganyikiwa, yupo ndani tu amelala.
Pole sana. Taarifa za msiba nilizipata nikiwa niko Morogoro, ila nilishindwa kuja kwa haraka kwa sababu ya mazingira ya kazini kwangu.
Jaki, nashukuru umekuja kunipa moyo. Nashukuru sana.
Akusumba niyo nkaneye. Aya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 .